Mwanamke, ukiona dalili hizi, jua huyo mwanaume anakutumia kama chombo cha starehe. Yaani kwa maana nyingine hana future yoyote na wewe, anachokiangalia hapo ni yeye kujiridhisha tu kwenye maeneo yake. Jambo la kwanza, kama utaona anakuhitaji wakati wa ngono tu, yaani ukiona amekutafuta ni kwa sababu anahitaji ngono, jua kabisa hapo hakuna ile mapenzi ya dhati. Anachokifanya ni kujistarehesha yeye. Jambo la pili, kama utaona anaweza akatoa pesa zake nyingi sana, lakini ni kwa sababu ya starehe, yaani labda kama wewe unakunywa pombe anakununulia pombe, kama sijui ni kitu gani anakufanyia, mnafanya naye, lakini ukiugua hana mpango na wewe, jua kabisa unatumika. Na jambo la tatu, kama mlikuwa pamoja, mmekutana, labda mmefanya mambo yenu, baada ya hapo unaona kabisa na kuangalia kama maharage ya juzi yaani kwamba huoni ile kwamba anaweza akawa anakuwa affected kwa namna yoyote, au kisha ondoka, kama ulikuwa geto kwake, hakuulizi hata umefika salama au sijui nini. Yaani baada ya hapo mkishamaliza ile business pale, basi mnaachana hivyo, jua kabisa wewe hapo unachezewa. Lakini kitu kingine, ukiona hana muda, hatengi muda kwa ajili yako kukusikiliza, kuzungumza kuhusu masuala ya kihisia na vitu kama hivyo, na pengine wakati wa tendo la ndoa yeye hakuandai, anaingia tu yeye, hajali kama unapata maumivu, hajali kama uko kwenye siku zako, hajali kama una changamoto yoyote ya kiafya. Yeye anachojiangalia ni yeye binafsi. Kwa maana nyingine ni kwamba ni mwanaume mbinafsi. Kwa hiyo ukiona mwanaume ni mbinafsi kwako, maana yake kuna sehemu anapowekeza upendo wake. Lakini dalili nyingine ni kama utaona hajawahi kukuuliza hata siku. Dalili nyingine, kama haujawahi kuona hata siku moja anakuuliza kuhusu ndoto zako ni nini, kukusapoti kwenye maisha yako ya kawaida. Labda kuna wakati unaweza ukawa kuna jambo fulani unataka kulifanya la kibiashara na vitu kama hivyo, lakini hauoni kabisa kama anaweza akakuuliza maswala hayo. Jua kabisa wewe unatumika wakati tu wa starehe, na wakati mwingine hapendi kujua chochote kuhusu ndugu zako, mama, baba, kaka zako, yani hana muda na hao watu, yeye amefocus kwako tu. Be wise. Kuhakikisha kama umeona dalili hizo na zingine, jiongeze mapema ili usiendelee kupoteza muda na usije ukasema hatujakwambia, tumekusanua mapema. Namba ipo kwenye bio kama utakuwa unahitaji kupata ushauri wa kina, lakini vile vile kama huwa unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, namba ipo kwenye bio, nipigie simu tushauriane, taweza kukupa suluhisho la kudumu. Karibu sana.